Na uongo wa babu yake ukawa uko juu yake. Lakini Yakobo yeye akasema, mimi sitadanganya wa nje, nitadanganya wa ndani. Akadanganya Esau ya kwamba amuuzie ukuu, na sio kwa chakula nzuri, kwa ndengu. Sijasema ndengu ni mbaya. Akaamua kudanganya baba yake ya kwamba anaitwa nani? Esau. Uongo uliotoka kwa babu unaendelea kuridhishwa kizazi. Akaambia baba yake anaitwa Esau, na ndio kwa maana wakati atakutana na Mungu, Mungu atamuuliza unaitwa nani? Kwa sababu Mungu anajua ya kwamba huyu jamaa kila anamuuliza jina yake anamdanganyaga. Sasa na mimi nione kama leo na mimi atanidanganya. Unaitwa nani? Jamaa akamwambia naitwa Yakobo. Mungu akaona, hivi umeshakubali ukweli wa jina lako, hutaitwa Yakobo tena, utaitwa Israeli. Maanake mabadiliko ya mtu yanaanza kuja wakati anakubali udhaifu wake. Sasa huyu Sara alipendwa kwa sababu alikuwa mrembo, lakini tumbo yake ilikuwa tasa. Ukisoma historia, kilichofanya Isaka naye anampenda mke wake ni kwa sababu alipomuona akampenda kwa urembo, na alikuwa mrembo, lakini naye alikuwa tasa. Ukisoma historia, Biblia inasema Yakobo alipofika kwenye mto mahali ya kunyweshea, alipomuona Raheli, kwa sababu ya urembo wake akampenda. Maana yake naye alimpenda kwa sababu alikuwa mrembo, lakini pia naye alikuwa tasa. Kuna vitu fulani ambavyo leo nitaomba Mungu avivunje kutoka kwa kizazi chako, ambavyo umevirithi na sio vyako. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti vivunjike kwa kizazi chako. Maana yake ni urembo wa nje, lakini ndani ni utasa. Ni kama vile watu walimwambia Elisha ya kwamba maji haya ya kwetu yanazaa viozo, ijapokuwa mji wetu ni mzuri. Manake mji ni mzuri, lakini maji yanaleta utasa. Tuna watu ambao ukiwaangalia nje ni wazuri, lakini wameridhishwa uozo. Ibada hii ya leo, kila chochote ulichokirithi kisicho cha Mungu kianguke katika madhabahu haya. Nasema kianguke katika madhabahu haya. Nasema kianguke katika madhabahu haya. Kila chochote ambacho kilikuja kuharibu maana ya urembo wako, Bwana akiangushe na akupe tena mwanzo mpya. Mtu aseme Baba atanipa nguo mpya. Maana yake kuna watu ambao utawaona katika kuangaliwa wanapendeza, lakini walivyoviridhishwa haviwezi waruhusu kufikia hatima. Halo, sijui kama ninaongea na mtu hapa ambaye wakikuangalia hivi wanaona malaika aliyeumbika mchana, lakini wewe na hatima huwa mnakimbizana opposite. Unajiuliza nini mbaya? Kama ni kusoma wengine wamesoma, kama ni kuzaliwa kwa familia zilizojielewa wamezaliwa, lakini hawawezi kukuonyesha chochote ambacho kimetokana na matokeo ya hatima yao, kwa sababu urembo wao ulifunikwa na utasa. Leo hii kalabo shalaba ya talaba, nasema leo hii kwa ibada hii ya leo, Mungu avunje vilivyoridhishwa kwako ambavyo sio vyako, ili kwamba urembo wako uonekane na ujulikane. Kama naongea na wewe sema ninapokea. Nikawa ninafanya mkutano mahali, na nikiwa nafanya mkutano katika nchi fulani hapo, unajua wakati tuko kwa mtandao tumeahidia watu wengi tutaweka siri zao. Amena. Na katika nchi hiyo Nikiwa ninahubiri, nasimama mbele hivi, wahubiri tumeshaona mengi eh? Kaona dada moja anaingia kanisani, dada mrefu, dada mrembo. Unajua kuna urembo na urembo. Dada anatembea ni kama udongo unamkataa. Akakuja anasonga, amechelewa ibada, mhubiri na mimi nikabaki Akajivuta mpaka kwa kiti pale mbele. Nikasema huyu kaumbika. Kumbe huyu dada aliambiwa kuna mtumishi wa Mungu ambaye akiwa anahubiri Mungu huwa anafungua watu. Saenda pale. Kwa sababu huyu dada anashindwa kujielewa ni nini inamtesa kwa maisha yake. Na alipokaa pale, nilipoendelea kuhubiri, nikasikia tu Roho Mtakatifu ananiambia ya kwamba unaona hiyo urembo yote yenye unaona hapo, hiyo urembo ni bure kabisa. Uende tu umwambie kwa masikio hivi. Nikaenda tu kwa masikio yake nikamwambia, dada yangu, huyo mwenye uko naye pia atafariki kama Bwana akuonea huruma. Nikasikia tu anasimama, akanifanyia hivi. Nikasema, mimi nilikuwa nafikiria malkia, kumbe Jackie Chan. Akaita. Nikasema mimi sikuja kupigana, nilikuja kuhubiri. Akaanza kutetemeka. Alafu Roho Mtakatifu akaniambia, unamwona vile alivyo mrembo? Kuna roho iliyomuingia ambayo imemsaidia kupitia yeye ameua wanaume 7. Manake ni mrembo, kila mtu anaweza kumwangalia na akamtamani. Lakini ameridhishwa roho fulani ambayo hiyo roho imemuoa kuzimu na amezaa na roho hiyo watoto. Na mpaka kule kuzimu yeye ni nyanya, lakini huku duniani angali anatafuta ndoa na hajui roho zile zilitoka wapi. Lakini Bwana alipoanza kuongea ndio nikaanza kumwelezea zimetoka wapi na zilikuja namna gani na zilifika wapi. Yeye hanijali, amefungua macho. Macho alikuwa huyo dada amesimama mbele yangu, naangalia dada, ameshatoa wigi akatupa, ameshatoa sijui nini akatupa, hizo kucha zenyewe zilikuwa hivi, ameshanifanyia hivi. Nikasema oh. Na akaanza pambano, ananguruma kama simba. Na angalia ile urembo yote imeisha. Ninaomba kwa ibada hii ya leo, kila chochote ambacho kimefanya urembo wako usiwe na maana, leo Bwana akivunje, leo Bwana akiharibu, leo Bwana akibomoe. Natabiri juu ya mtu hapa, Baba akupe nguo mpya. Haleluya, haleluya. Baba akupe nguo mpya. Nasema Baba akupe nguo mpya. Nasema Baba akupe nguo mpya. Sio nilipoanza kumwombea, dada anatetemeka, dada anatetemeka. Alafu Bwana ananiambia huyu usiseme mengi kwa sababu mwenye anamchumbia yuko hapa. Ndiye amemleta kanisa, yeye anajua anakuja ataonyesha mchungaji wake mke. So ukisema mengi utarusha ndege. Sana jaribu kujicontrol nisiseme mengi, lakini kenye dada anafanya, hey. Asichokijua mchumba huyo ni kwamba huyu dada amechumbiliwa na wanaume 6 serious. Na kila wakati wakifika kiwango ya kupeleka mahari, wakipeana mahari, siku ambapo wanajuana kimwili, huyo mwanaume anafariki. Na huyu dada ameiweka kama siri kwa sababu yeye mwenyewe hawezi kujielezea ilitoka wapi na ilikuja namna gani. Kuna watu ambao wanaishi Ukiwaangalia kwa nje unaweza kuwatamani, lakini ndani mwao mumeharibika, nyota zimeibwa na zikapotea. Lakini ninajua kitu moja, hakuna aliyeingia kwa ibada hii ambaye amefungwa na kitu chochote, ambaye ataondoka bila suluhisho ya kimungu, kwa sababu aliyenituma kwa ibada hii anasema atawapa watu nguo mpya.
Amina, amina baba.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Okay, alipofunguliwa analala hapo, ukimwangalia hivi anakaa mwanaume kabisa. Unasema hiyo urembo yote imeisha. Nini ambayo ninayoongea, mtoto wa Mungu? Bwana akupe kibali ya kwamba jinsi ulivyofichwa kilicho chako kirejeshwe baada ya ibada ya leo. Nguo iliyokuwa yako ya heshima iliyoibwa na ikafichwa, Bwana airejeshe siku ya leo. Haleluya. Nikaona nafanya mkutano mahali, nikakutana mama ambaye huyo mama ukimuona tu hivi, kama wewe ni mtu wa Mungu, ukimuona tu hivi, roho yako inajua mara moja huyu ni mchawi. Lakini siku hiyo Mungu akaniambia huyu si mchawi. Nikamwangalia hivi, akaniambia huyu mama kila mahali anapoenda yeye huambiwa ni mchawi, lakini si mchawi. Mchawi ni dada ya mume wake ambaye amepanda ranks, level, ngazi za kiuchawi. Sasa akaamua kuficha uso wa uchawi juu ya huyu, yeye anapita free, huyu analaaniwa na uchawi. Sasa kila mahali mama anaenda, hata anaomba namna gani, yeye anakuwa anajiuliza wananionaga kwa uchawi namna gani? Kuna mtu aliyechukua nguo zako za kiroho akakuvika vyenye haviko vyako. Wewe unaishi maisha yake, yeye anaendelea kuishi yako, akijifunika na yako, akifanya kazi za uovu. Kwa ibada hii ya leo, nasema kwa ibada hii ya leo, Karibro salamanda la rabro shelaya zanta lepro tela brayanda. Nasema kwa ibada hii ya leo, kila chochote kisicho chako kitarudia mwenyewe, na Baba atakupa nguo mpya. Kama unaamini sema Baba atanipa nguo mpya. Haleluya. So Biblia inasema ya kwamba Sara mrembo lakini tasa, Rebeka mrembo lakini tasa, Raheli mrembo lakini tasa. Na waume zao nao watumishi wa Mungu lakini wasema uongo. Abrahamu anapanda uongo, Isaka anarangua, Yakobo anajaribu kueneza. Watoto wa Yakobo wakamwambia baba, sisi hakuna mmoja atarithi uongo, tutairithi collectively. Si mnataka tu waongo? Tumezaliwa watoto 12, 10 wataungana kwa uongo na hatutadanganya mwingine. Wewe mwenye unajiamini yako unajua kusema uongo, wewe ndiye tutadanganya. Wakaja wakamwambia baba, tumekuta nguo ya mwanao, simba mkali amemrarua nguo yake hii. Yakobo akasahau ya kwamba aliambiaga baba yake ya kwamba usisikize sauti, guza mwili, ngozi ni ya Esau. Hiyo hivyo alivyodanganya baba yake, akapigwa na watu sita, uongo ya uso pa. Ninaomba Bwana akupe neema leo. Kila uovu uliokuwa ukirizishwa watu wa familia yako, wewe uwe wa kwanza kuuvunja ili kwamba uende na uhuru. Nasema kila uovu watu wako walikuwa wakiurithi, miungu ambayo watu wako wamerizishwa, Bwana akupe kibali kwa ibada ya leo, uwe wa kwanza kuivunja ili Kwamba Yakobo alipotoka katika nyumba ya mjomba wake, ameacha na mdanganya na mjomba yake naye akamdanganya, akampatia mtu wa macho ya hivi. Maanake ilikuwa ni familia ya kila mwenye anapata opportunity ya kudanganya mwenzake anamdanganya. Na Yakobo alipoondoka, Biblia inasema ya kwamba wakati aliposeto kwa uzee wake akazaa mtoto na huyo Raheli, akamuita Yusufu. Na baada ya kupata Yusufu, Yakobo akampenda Yusufu sana. Haleluya. Kilichofanya Yakobo ampende Yusufu sana ni vitu vingi, lakini watu wengi wao hawajui ya kwamba Yusufu ingawaje alikuwa mzaliwa wa 11 wa Yakobo kwa wanaume, lakini alikuwa mzaliwa wa kwanza kwa Rachel. Kwa hivyo Yakobo alijua ya kwamba mzaliwa wangu wa kwanza Rubeni ameisha asi na akazini na Bela. Sasa nina shida ya nani nitaacha kama mrithi. Kwa hivyo alipopata mtoto kwa Rachel, roho yake ikatulia pale, kwa sababu alijua ya kwamba aibu za Rubeni zitafunikwa, nitampenda huyu. Wengi hawaijui hiyo mpaka wakati utasoma kitabu cha inaitwa Chronicles, mambo ya nyakati, mahali ambapo Biblia inasema ya kwamba na ule uliokuwa urithi wa Rubeni ukapewa Yusufu. Tuko pamoja? Kwa nini? Kwa sababu naye alikuwa mzaliwa wa kwanza. Sasa upendo wa baba yake ukatulia kwake. Na hapa ndipo mahali ninataka kuendea, mtoto wa Mungu. Wakati Yakobo alipotuliza upendo wake kwa Yusufu, vitu vyote alivyokuwa navyo akaanza kuvirithisha Yusufu. Aliyekuwa wa kwanza kuota ndoto ni Yakobo. Ndiye alikuwa bwana ndoto, ndiye aliyeota ndoto malaika wakipanda na kushuka. Akachukua kipawa cha ndoto akakiweka juu ya Yusufu. Aliyekuwa na kipawa cha kutafsiri ndoto ni Yakobo. Ndiye ambaye wakati Yusufu ataota ndoto atamwambia, mtoto wangu, kwani unataka kumaanisha mimi na mama yako na ndugu zako? Maana yeye ndiye anamtafsiria kumaanishia nini ndoto inamaanisha. Aliyekuwa na kipawa cha kutafsiri ndoto ni Yakobo. Akachukua pia hicho akakiweka ndani ya Yusufu, lakini ili kwamba asaidie kufunika vitu ambavyo amevipanda ndani yake, Biblia inasema akatengeneza nguo. Sema nguo. Akamtengenezea nguo ya rangi ya zambarau, ya rangi tofauti. Maana yake ilikuwa inamaanisha nimeficha vitu vingi ndani yako ili kwamba mtu asielewe uko mtu wa aina gani. Wakichukua hiki, hiki kitakuponya. Wakichukua hiki, hiki kitakuponya. Maana yake Bwana akikutengeneza uficha vitu vingi ndani yako ili kwamba adui asijue ni kigani kitakuinua. Wakichukua kimoja, Bwana anatumia kingine. Kuna mtu Bwana ataficha vitu ndani yake leo, ili kwamba adui akijaribu kimoja, Bwana anapasua mlango mwingine. Ili kwamba adui akifunga hapa, Bwana anakuinulia sehemu nyingine, kwa sababu kuinuka ni sherti uinuke. Nasema kufikia hatma ni sherti ufikie. Na kama unaamini sema leo Baba atanipa nguo mpya. Biblia inasema alipopewa nguo hiyo, ndugu zake wakamtazama, na ndugu zake walipomtazama roho yao ikajaa kinyongo. Kuna watu ambao wanaweza chukia kile ambacho Mungu amekupa, lakini hakuna aliye na uweza wa kuchukua yale Mungu ameamua kukupa. Maana yake hata wakichukua, aliyekupa atarejesha. Aparila brashalamanda, nasema aliyekupa atarejesha. Biblia inasema alipovaa hiyo nguo akaanza kuota. Sasa swali ni hii, Ni ndoto imekuja mbele ama ni nguo imekuja mbele? Ni nguo ilikuja mbele, alafu baada ya nguo ndoto ikaja. Wakati Yusufu ataenda kukutana na ndugu zake, watakapomuona watauliza, mzee wa nguo ya zambarau amekuja ama bwana ndoto amekuja? Angalia jirani yako, mwambie una shida kama huwezi kuona kenye kimefichwa kwangu. Jamani, huwezi kuniita bwana ndoto ijapokuwa kilichonipea ndoto haukioni. Naomba Bwana afanye adui zako wao wanaona kenye yakikufalii. Wamalize muda yao wakipiganisha venye wanafaa kupiganisha, Bwana akipasua njia yako ya kusonga. Wao wawe busy wakifanya kenye wanafaa kufanya, wakati Bwana anaendelea kukujenga. Alo, hakuna shida kama mtu akose amani, kumbe kenye anachukiaga ndio kenye Mungu atatumia kukuinua. Alo, nikuulize bro, kwa nini waliuza Yusufu? Walisema ni kwa sababu ya ndoto. Si ni ukweli? Ndio wakamuuza. Kwa nini Farao aliinua Yusufu? Ilikuwa kwa sababu ya ndoto. Angalia jirani yako, mwambie hicho hicho ambacho wanakupiganishia, hicho hicho ndio Mungu atatumia kukuinua. Sijui kama niko naongea na mtu hapa. Hicho hicho ambacho shetani anajaribu kupiganisha, hicho hicho ndicho Mungu atatumia kuinua. Maana yake wakinichukia kwa sababu ya huduma, Bwana ataniinua kwa sababu ya huduma. Wakinichukia kwa sababu ya uimbaji, Bwana ataniinua kwa uimbaji. Wakinichukia kwa sababu ya unabii, Bwana ataniinua kwa unabii. Wakinichukia kwa sababu nimeokoka, wokovu wangu ndiyo njia ya kuinuka kwangu. Natabiri juu ya mtu anayenisikia hapa, kile kile kinachotumiwa kupigwa ndicho Bwana atumie kukiinua. Kile kile wanachotumia kukupiga ndicho Bwana atumie kukuinua. Haleluya, haleluya. Mtu aseme Baba atanipa nguo mpya. Sasa walipompea hiyo nguo, jamaa kaanza kuota mandoto, na ndoto alizoanza kuziota za maajabu ajabu. Anaota vitu 11 vinamuinamia. Alo, haitoshi. Siku nyingine anaota nyota 11 na jua na mwezi vinamuinamia. Jamani, anajiuliza nini inaendelea hapa? Sikiza nikuibie siri. Kuna vitu Bwana atafanya, na kabla haujawahi kuviona vile vyenye Bwana alikuahidia, acha kwenda nalialia. Niongee na mtu hapa. Ukimwona mtu mwenye analiagaliaga kwa kila kitu, hajui nini Bwana ameshamwahidia. Aliye na ahadi anafaa kulia machozi moja peke yake, machozi ya kugundua ya kwamba Mungu si msema uongo. Wakati ahadi inapotimia, hakuna mtu anaweza kukunyamazisha usilie. Nini ninaongea? Yusufu shimoni hakulia. Yusufu kwa Potifa hakulia. Yusufu kwa Farao hakulia. Lakini siku ndugu zake walipiga goti mbele yake, Biblia inasema Yusufu akalia. Kinachofanya Yusufu alie, kwa sababu haya mengine yote sikuyaona kwa maono, lakini niliyoiona imetimia. Naomba Mungu akupe neema, usiwe mtu wa kulialia kabla maagano yake haijatimia. Bwana akuwezeshe, machozi yako iwe ya kusema Mungu si muongo. Sio kulialia na kila kitu. Oh, nimetupwa kwa shimo ninalia. Safari itakugonga gonga tu. Lakini machozi yangu siyalii kwa sababu ya yale ninapitia. Nitalia wakati nitaona yale aliyoyaahidi. Paralado shela baranda. Nasema yale aliyoyaahidi nimeyaona kwa macho. Nabidi kwa nalia. Unashaona uko nalia na uko naimba. Mbona kama naota?
Alo, ndio machozi ya watoto wa Mungu ya kusema ya kwamba baba alikuwa ameniahidia, nikaona wananiinamia, sikuwa najua ya kwamba atafanya zaidi ya hiyo. Kwa sababu sikiza nikwambie, Mungu wetu huwa hajibu kenye alituahidia, huwa anajibu zaidi ya kenye alituahidia. Sijui kama kuna mtu yuko ananisikia hapa. Nasema Mungu wetu huwa hajibu alichokiahidi, huwa anajibu zaidi ya alichokiahidi. Manake alipomuonyesha Yusufu, alimuonyesha watu 11 ndio wanainama, lakini alipoanza kujibu Yusufu akashangaa akitembea kwa farasi, hata watu wa Misri nao wanainama. Yusufu anasema sikuwahi kuona hii, lakini kumbe Mungu wangu alikuwa ameificha, kwa sababu akijibu yeye hujibu zaidi ya yale aliyoyaahidi. Natabiri juu ya mtu hapa, Bwana akupee zaidi ya ndoto yako, Bwana akupee zaidi ya maono yako, Bwana akupee zaidi ya yale uliyoyaonyeshwa. Kama naongea na wewe, sema napokea. Twaseme Baba atanipa nguo mpya. He, cha mshangao sasa ni kwamba huyu ndugu zake wanamuona anatokezea huko, wanasema Bwana ndoto anakuja. Wakaanza kupanga, itabidi tumuue, hakuna ingine kitu tutafanya hapa. Na nikuibie siri, aliyekuwa akipanga hiyo anaitwa Simeoni. Kwa ndugu zake Yusufu, aliyepanga hiyo siri anaitwa Simeoni. Na ndio kwa maana wakati ambapo Yakobo anaanza kubariki na kulaani watoto wake, anasema ya kwamba Simeoni yeye aliukata mshipa wa ng'ombe. Alikuwa anataka kumaanisha nini? Alinisaliti kwa kuchukua nilichokipenda zaidi. Tuko pamoja? Simeoni anasema tumuue. Alafu Rubeni anasema tusimuue. Wanamuuliza tumfanye nini? Tusimuue tu, damu ya ndugu yetu isiwe juu yetu. Sasa nikwambie, sio damu ya ndugu yetu isiwe juu yetu. Ninachokibeba ni kikubwa kuwaliko. Hamuna uweza wa kuniua. Kunitesa unaweza kunitesa, lakini kuniua ni ngazi nyingine. Huwezi kuniua kabla hajaruhusu Mungu. Angalia jirani yako, mwambie mchezo ya kufa kama mende tunaacha. Oh, kama mchawi kingine sijui kanatoka wapi. Kufa, kufa, kufa. Na wewe unakufa. Hiyo ni movie. Hiyo ni movie ya kufa. Kuna watu ambao tumeshazika na ni movie. Wanakufa tu kama macockroach. Leo hii tutaachilia nguvu juu yako ambayo itahakikisha ya kwamba hutakufa kwa kikao chochote kile. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Unajua kuna watu ambao hawakufagi hivi hivi, na pia kuna watu ambao huwa hawapigwi hivi hivi. Vikao vyenye vimeshafanyika kwa maisha yangu nikaviona, vyenye vilifaa kuchukua maisha yangu ni vingi sana. Lakini mimi sitaki mtu yeyote ambaye atawahi kulia kwa mazishi yangu. Oh, uliona nini? Umeenda haraka. Mimi nitakufa nikimaliza kazi. Halo? Nikimaliza kazi ninaenda. Hakuna aliye na uwezo wa kuniua dunia hii. Naongea na mtu hapa? Hakuna mchawi aliye na uwezo wa kuniua dunia hii. Siku moja watu fulani wakafanya kikao. Wakaniambia, umeshaona mtu anakuambia live, tunakupatia miezi 3. Utajua kama haujui. Halo? Baada ya miezi 3, huyo aliyeniletea ujumbe nikamkuta wamemshika mahali alipe pesa za wenyewe.
Ana. Nikamlipia. Kamwambia hiyo muda wako imefika. Umeniona kwa mazishi yangu. Siku nyingine wakafanya kikao watu wengine. Wakaendea mmoja wa wakuu wa serikali. Wakamwambia tunakusihi utusaidie. Akson Nongo akuwe deported, arudishwe kwao. Aondolewe kwa hii nchi, create tu case fulani. Wewe ni mkubwa, mfukuze. Ule akawaambia Akson ni kama upepo. Nikifanya tu na anarushwa. Mnataka niwafukuzie naye? Ndio. Huyu mtu ambaye anaongea, ofisi ambayo anaiketia, kiti ambacho anakiketia, ni mimi nilimtabiria. Lakini amelewa ukuu na amelewa pesa. Akawaambia wale watu, mnataka niwafukuzie naye? Relax. Akaforge kila kitu. Akawaambia mwende mtengeneze, mkimaliza mniletee, nitaweka muhuri, alafu mtapeleka kwa immigration. Siku yenye ataweka muhuri, kabla hajaenda ofisini, anapigiwa simu ya kwamba kwa shamba yake kuna mtu ambaye alikuwa anauza shamba karibu ya yake, aende wauziane shamba. Anachukua helikopta anaenda. Akifika kwa shamba wanakutana na mtu. Huyo jamaa anamsalimu tu, akisalimu hivi anasikia mkuki na mpiga kwa tumbo. Mara moja pumzi yake inaanza kukatika. Huyu jamaa anamwangalia kwa macho, anamwambia umezoea vibaya. Sasa ninataka nikuhakikishie, umejiamini wewe, umefunikwa na Mungu. Mimi ni mganga hatari. Sasa hii shamba yako ndiyo dawa ya uponyaji wako. Utanipatia hizi hekta zako 40 sijui ziwe zangu, ili kwamba hiyo pumzi niifungue. Hivi kwa macho yake mbele ya mtu anasikia pumzi inaendelea kuisha. Anaangalia huyo jamaa, anaangalia huyo jamaa, pumzi inaendelea kuisha mbele ya mtu hivi. Na huyo jamaa anaondoka, anaingia kwa gari yake, anaenda. Anamwambia ukiwa na haja, andika tu barua ya kwamba umenipea hizo shamba. Nina project ya kufanya, ukinipea na kufungua. Wananyangua mtu, wanakimbizia Nairobi Hospital. Pumzi hakuna. Mume wake anatoka mahali alikuwa anakuja haraka, anafika hospitali, anakutana na mtu pumzi inaisha, anamuuliza uko sawa? Anamwambia pigia Pastor Akson akuombee. Akamwambia siwezi. Kumbe hiyo siwezi ni kwa sababu barua ya kumdeport iko mezani inangojea mkono wangu. Sikiza nikuibie siri. Baada ya leo, kila atakayefanya kiapo kupigana na wewe atapigana na Mungu wa haya madhabahu. Nasema kwa damu ya Yesu Kristo, kila atakayefanya kiapo kupigana na wewe atapigana na Mungu wa haya madhabahu. Unajua mmezoea injili tu. Injili si habari. Wengine wetu tunaiishi kila siku. Akanyongwa, sasa alisikia kabisa hapa sasa sipumui tena. Wamemuvika oxygen, hakuna kitu. Uamuzi ilikuwa mbili. Apigie mganga ama nipigie. Amepigia wachungaji wote wenye anajua, wameomba, lakini akaangalia simu yake, akamwambia mume wake nipe simu. Anaangalia namba yangu hivi, anajiuliza nikimpigia nimwambie nini? Mimi sijui kama kuna watu wamepanga kunifukuza, kama kuna watu wamepanga, sijui chochote. And then ilipofika kama saa 5:30 za usiku akakosa amani. Ikabidi apige namba ya mke wangu, kwa sababu ikifika saa 4 mimi huzima simu zangu. Emergency pelekea Mungu. Akapiga namba mke wangu, nataka kuongea na mchungaji. Mke wangu akaniambia, mheshimiwa, leta hapa na heshima zake. Halo, na usingizi imenibeba. Halo, Nasikia anasema baba ninakufa. Nikamwambia nielezee. Kaanza nielezea vile kulienda, vile kulienda. Nikamuuliza unataka kupona? Akasema naamuru kwa damu ya Yesu Kristo funguliwa. Nikasikia hey, hey. Nikamwambia nini? Nimepona, nimepona. Nikamwambia good night. Hapana, usikate simu, acha nikwambie. Fulani na fulani na fulani na fulani. Natabiri juu ya mtu aliye hapa. Huyu Mungu ninayemtumikia atapigana vita vyako wakati haujui, wakati haujajiandaa, yeye amejiandaa, atapigana vita vyako. Kama naongea na wewe sema Baba atanipa nguo mpya. Katika fulani na fulani na fulani walikuja kwa ofisi yangu wakasema, nikamwambia siku nyingine wakija kwa ofisi yako sitatoa hiyo kitu, itakunyonga mpaka mwisho. Unasikia? Baba wewe ndiye baba yangu, nisamehe. Nikamwambia ondoka. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kuna nguo itakuja juu yako. Uchawi ya mtaa mtaa haitakuwa inacheza na wewe. Nasema hizi nguvu za ovyo ovyo hazitakuwa zinakukaribia wewe. Utakuwa ukitembea hata kuzimu kunajua huyu amembeba Mungu, na sio Mungu wa mdomo, ni Mungu aliye hai. Angalia jirani yako mwambie Baba atanipa nguo mpya. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mazuri hapa. Haleluya. Najua Mungu hufanya mambo yasiyo ya kawaida. Wakati mtu anaanza kutembea na Mungu, wakati hizi nguo za aibu za machozi baada ya machozi tutazivua leo. Baada ya kuzivua, kuna nguo mpya utapewa. Nasema kuna nguo mpya utapewa katika ibada hii ambayo itafanya watakao kuona watajua ngazi ya huyu sio ya kawaida. Usifikiri mwanajeshi hufanya hivi kwa sababu ameona nywele nyeupe ama kipara. Kuna vitu huona kwa nguo. Kuna vitu huona kwa nguo, anajua huyu sio wa ngazi yangu, apewe heshima apite. Utavikwa nguo leo. Parabadoshe la bandala. Nasema kuna kitu Bwana ataachilia juu yako leo. Imepita kama miezi kidogo tu, nafikiri hata baada ya kutoka hapa. Kumbe majirani wangu wa karibu na kanisa walienda wakafanya kikao mpaka wakaenda kwa serikali. Wakaenda wakakutana na ndugu mmoja, na huyo ndugu haokoki, ni mpagani kabisa. Wakamwambia hii kanisa tunataka ifungwe. Na wakafanya kile walichokifanya. Mimi sina habari, sijui. Kila siku ikifika jioni mimi huenda kwa uwanja. Wakati sina ibada naenda kwa uwanja nacheza mpira. Mimi ni footballer, napenda mpira. Huko kwa uwanja nikimaliza kucheza naita vijana na waombea. Kwa kuwaombea, wamoja walikuwa kwa hizi dawa za kulevya wakaokoka, wengine wanaanza kubadilika. Mimi sijui, ndio kazi yangu, mimi ni mchungaji. Sasa sina habari kama wamepanga watafunga kanisa. Na msichana wangu ametoka saluni, anapita pale ananiambia, "Dad, nilikuwa nataka uni drop nyumbani." Namwambia twende nikudrop nyumbani nirudi kazini. Tukiwa naye tunaenda, naona wazee wawili wanasimama wakinywa bia. Wanatumia bia. Alafu mmoja naona ananifanyia mkono hivi kwa gari. Nashusha kioo, namsalimu, habari ndugu yangu. Ananiambia, "Ah, pastor, unanikumbuka?" Nikamwambia sikukumbuki. Ah, pastor, nilikujaga siku moja pale kwa kanisa yako na vijana, ulikuwa wale wachezaji. Nikamwambia, nakukumbuka daktari. Nikashuka nikamsalimu. Nilipomsalimu akauliza, huyu wanasimama naye, unamjua? Akamwambia hapana, simjui. Akamwambia huyu ndiye Pastor Akson. Akamwambia the footballer. Alafu jamaa anaangalia, ananiambia pastor wa wapi? Nikamwambia kanisa Beatitude. Nikaanza kumuelezea. Anasema ninaijua. Lakini vile amesema, alafu akaniuliza footballer wa wapi? Nikamwambia mimi ndiye Patron wa vijana huku juu. Ase, wewe ndiye Mkongo ambaye, nikasema sijui. Akaniambia kijana wangu alikuwa amezama kwa dawa za kulevya, lakini kutoka ulipoanza kuwa na wao amebadilika. Hata saa hizi tunavyoongea yuko nyumbani anatulia. Nikamwambia amen. Akaniambia unamaanisha kanisa lako ndilo lile liko mahali fulani? Nikasema ndio. Akaniambia sikiza nikwambie, kesho nilifaa kuachilia barua ya kufunga kanisa yako. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia kuna watu majirani fulani wamekuja wakasema tufunge hiyo kanisa, na wakanipatia sababu zote kwa meza yangu, kwa ofisi yangu. Mimi ndiye director wa Neema, ninafaa kufunga kanisa lako, lakini siwezi kufunga kanisa ya huyu mtu ambaye amesaidia kijana wangu. Nifunge kanisa yako kwa nini? Karibu nimuulize, niingie ndani tena nimsaidie. Kuna miujiza Bwana atakufanyia ambayo haujui. Ni nguo amekuvika ambayo inavuta muujiza kwa wakati wake, ambayo inavuta ushuhuda kwa wakati wake. Sijui kama ninaongea na mtu hapa. Nasema Bwana akuvike nguo ambayo itavuta heshima kwa wakati wake. Kama naongea na wewe, sema Baba atanipa nguo mpya. Haleluya. So Yusufu alipokaribia ndugu zake, wakajua njia tu ni moja, tumuue. Hamwezi kumuua. Biblia inasema wakamshika. Walipomshika wakatoa nini? Vazi lake. Walipotoa vazi lake wakamchukua wakamtupa kwa shimo. Lakini hilo vazi ilibidi wachinje kondoo, wapake damu. Sijui kama kuna mtu atanielewa hapa. Kwa sababu damu ya kondoo imemwagika, damu yake haitamwagika tena. Alo, adui angelitaka kukuua, angelikuua kabla hujakuja kanisani. Lakini kwa sababu miguu yako imekanyaga damu ya Yesu Kristo, huwezi tena kuuawa kiolela, huwezi tena kuuawa walivyopanga. Ndio kwa maana Bwana amewainua manabii ambao watakuokoa kutoka mahali usipojua, kwa sababu wangelitaka kukuua, wangekuua nje ya kanisa. Sasa nikwambie, kuna watu ambao ukicheza nao hata kwa kupigana na wao wanakutajirisha. Kwa nini unafikiria hiyo nyama waliitupa? Nyama hiyo walikula, manake juu yangu mimi Yusufu mmepata nyama. Mmezoea kukula vitu vitu havieleweki kwa msitu, juu yangu mmepata nyama na nyama haitoshi. Mngojee wakati wa Ishmaeli watapita, pia juu yangu mtapata. Sijui kama niko naongea na mtu hapa. Angalia jirani yako mwambie endelea na mapambano, utatajirika. Ukipigana na mimi nakutajirisha tu. Kuna watu ambao wameshabarikiwa na hakuna shida kama kuwa unapigana na mtu mwenye Mungu ameshabariki. Ukiengage vita na yule mwenye Mungu amekubali, wewe mwenyewe unajiua. Kwa sababu wakati yenyewe unamuonaga unasikia kitu imefura hapa, tena kesho atakuja. Sijui sasa kama ilikuwa imefura hapa, kesho itafura wapi? Maana kuna watu ambao hasira yako na wivu yako haitawahi wafanya kitu. Haleluya. Nasema haleluya. Haleluya. Mimi nafikiri kuna watu ambao wale waliotamani nife kitambo, huwa wanashangaa. Kwa sababu sikufi saa hizi. Kama kuna mpango ambao sina ni wakufa. Sasa walio na wivu na mimi, Na hivi mitandao imekuwa mbaya sasa, ninaonekana hata kwa TV, ninaonekana sijui wapi. Akitaka kunihepa Facebook ananikuta YouTube, akitaka kunihepa YouTube ananikuta sijui Instagram. Mtaepea wapi? Na unasikia mtu anaomba usiku mzima, akufe, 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 kesho ninanunua gari, akufe, afe, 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 kesho ninanunua nyumba. Kama hiyo afe afe ndio imeleta nyumba na gari, endelea na afe afe, endelea tu na afe afe, yawezekana afe afe italipa deni. Afe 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 afe, namuua, namuua, kesho naniona tena na suti mpya, namuua. Biblia inasema wakamtoa nguo, wakamuuza, wakapata pesa za kuwasaidia kurudi kwenda kusema uongo vizuri. Lakini kitu ambacho hawajui ni kwamba huyu mnayemuuza si mtu, ni mbegu. Na mbegu ikiuzwa, nchi inabaki na njaa. Na mbegu ikiuzwa, nchi inabaki na njaa. Na mahali mbegu imeenda, chakula. Nyinyi ndio mmeniuza mimi. Kwa hivyo miguu yenu ndio itakuja kutafuta chakula huko, kwa sababu aliyewasaidia kupata chakula huku ni mimi. Mliponiuza na mkaniuza na chakula changu. Kuna watu ambao watakuja kukutafuta kwa sababu siku walikupoteza ndio siku magumu yao ilianza. Siku walikupoteza ndio siku shida zao zilianza. Angalia jirani yako mwambie, watu wengine si watu, sisi ni funguo. Oh, msimuone hivyo, ni neema tu, na mimi naweza enda na Bwana ananitumia. So ende tuone. Eti nasikia kila mtu anasema eti sijui dada Faraja ni mwimbaji mzuri. Hata mimi naweza. Sujali. Kwani walikudanganya ni kusimama tu na unatoka sauti? Si kusimama na unatoka sauti. Kuna vitu vilivyofichwa ndani ya watu, ndivyo hufanya watu wakawa wenye wanafaa kuwa. Ninaomba leo Bwana avifiche ndani yako, vitakavyofanya kila mahali utatupwa, wote huko utafutwe. Huyu ndugu amenyang'anywa nguo, nguo imebebwa, yeye ameenda. Wao wanajua siku alipata hii nguo ndio siku alipata hivi vipawa, kumbe alivyovirizishwa viko ndani. Na ninapoongea juu ya nguo, naongea juu ya heshima. Maana ya nguo ni heshima. Watu wengi walipigwa kwa kupoteza heshima. Mtu akitaka kupigana na Emmanuel Hosanna, kitu cha kwanza atajaribu kufanya ni kuchafua heshima ya kanisa. Halo? Ni kuchafua heshima ya kanisa, kutunga-tunga mahabari. Na ni kitu kibaya sana kwa huduma. Naomba Bwana akusaidie wakati wowote ule utakapogundua ya kwamba heshima yako iko hatarini. Usipiganiage heshima. Usiwahi kupigania heshima. Kitu moja ninakipenda juu ya kitu inaitwa matope. Sema matope. Nikiwekwa matope, mimi sina haja ya kuipanguza ikiwa mbichi. Nikiipanguza ikiwa mbichi itanichafua zaidi. Kazi moja ni kuiacha ikauke. Ikikauka yenyewe itajingoa kwa mwili wangu, kwa sababu ina duration, ina muda ya kuwa kwa mwili. Ikikauka itaanguka. So wewe kazi yako, umenichafua na mimi nitakuchafua. Umeenda kwa mtandao, nitaenda.
Kimya yangu ni kukujulisha ya kwamba sijakuja kutafuta heshima, ni heshima unitafuta mimi. Kuna ngazi ya kutafuta heshima, lakini kuna ngazi ya heshima kukutafuta. Sikiza nikwambie. Siku moja nina kikao cha waombaji wengi wengi, na mke wangu alikuwa mmoja wao. Wanakaa hivi, nikaona dada moja tu anainua mkono hivi. Wanakaa, mimi ndio ninaongoza maombi. Ushaona unaongoza maombi unajaa sana. Dada moja akainua mkono hivi. Nikajiuliza mkono ya nini? Nikamwambia okay, msichana wangu ongea. Akasimama, na pale sijaoa. Niko nachumbia. Akasimama akasema, Bwana Yesu asifiwe. Nikasema amen. Nasikia moyo wangu siwezi kuendelea kuibeba kwa moyo. Nataka tu niambie Bwana nisamehe. Akasema Jehova Mungu ni mwenye huruma. Kumbe mimi niko nasema Jehova Mungu ni mwenye huruma. Sijui kama mimi ndio nataka kupiga. Unasikia tu uniambia Bwana nisamehe kwa sababu nilizini. Nikamwambia ulizini kabisa. Kwa nini unapenda dhambi? Nilizini. Usijifanye tulizini na wewe. Nikasikia mguu, nikasikia nguvu zote zinaisha. Nikamwambia yo. Nikaisha mimi wote, nikasema nakufa leo. Hata kale kaupako nilikuwa nako, tuombe Bwana yuko hai. Kakaisha, kakapotea. Nikajikuta tunisha baki nikimuuliza, ulizini na mimi? Kumbe shetani anaweza kukupiga kwa uso ukajiuliza, ninaota, niko kwa movie, niko wapi? Nikajaribu kujitetea, nikauliza, tulizini mimi na wapi? Akaniambia acha kuongea, acha kujifanya. Nikaona kweli tulizini naye. Umeshaona mtu mwenye anaelewa kitu mpaka hata wewe mwenyewe mwenye wanasemea uongo unaona tu ni kweli. Nikamwambia nikumbushe ilikuwa siku gani? Na unaendelea kuongeza, unajifanya Bwana atakupiga. Nikasema baba, sinipige. Nikaangalia tumeweka pembeni yangu, nikamwambia endelea na maombi baba. Sufuria yangu ilishajaa. Naongea na mtu ambaye yuko hapa, ambaye haujui ni nini inaendelea kuongewa, lakini kuna kitu inaongelewaga na unashindwa imetoka wapi na imekuja namna gani. Acha kujitetea. Kuna Mungu awezaye kukupa nguo mpya. Kuna Mungu awezaye kukutetea usipojitetea. Sikiza nikuibie siri. Hata kuzimu kufanya nini, kujaribu ya aina gani, madhabahu haya ni ya Mungu. Hata wangelisema nini na wafanye nini, kilicho cha Mungu hakimalizikake, kilicho cha Mungu hakipigwake, kilicho cha Mungu hakiishake. Na tabiri juu ya mtu anayenisikia, baada ya vita ulivyovipitia na baada ya kuvuliwa nguo uliyoivuliwa, heshima yako leo itarudia hapa. Nikaangalia nikasema, jaribu hii. Kitu iliyokuja kwa kichwa yangu ni haraka nikimbie kwenda kuona mchungaji. Nikaenda kuona mchungaji, nikamwambia, baba mchungaji, nimepata jaribu. Akaniambia, usinikaribie wewe, habari zako nimeshasikia.
Chuma chako kiko motoni. Nikasema hili hata kingelikuwa motoni, hiki kiko jehanamu hiki. Nikakimbia nikajua wa pili ninaweza kumuona ni baba yake na msichana, ili kwamba amuulize. Kufika akaniambia kama hutaki iwe police case. Niliporudi nyumbani nikamwambia Mungu, hii kazi nafanya ni yangu, kaa na kazi yako, sitaki masumbufu mimi. Pahali Mungu anionee huruma, aniambie mwanangu nitakupigania. Akatuma mjumbe akakuja akaniambia, Mungu anasema kesho usipokuwa kanisani atakutoboa macho. Nikasema sasa huyu ni Mungu wa aina gani? Pale atoboe macho ya huyo msichana, tena yangu ndio anaona. Atanitoboa macho ya nini? Kwa nini? Kwa sababu Mungu hajali na nguo unayovuliwa. Mungu anajali na mahali anapokupeleka. Sijui kama ninaongea na mtu hapa, sijui kama kuna mtu ananisikia hapa. Haijalishi mara ngapi umevuliwa nguo na wanadamu, baada ya ibada ya leo Baba atakupa nguo mpya. Nasema Baba atakupa nguo mpya. Nasema kuna nguo mpya Baba ataachilia hapa. Watatu niliyemfikiria haraka ni mchumba wangu. Nikasema acha niende nimuone, nimwambie hata kama itabidi niweke mate. Yeye tu ndiye aliniangalia kwa uso akaniambia, kama wanachokisema sio ukweli, Mungu wako atakutetea. Nikasema nitakuoa. Nikakonda kwa siku kama mbili tatu, nikakonda nikawa paka. Mchungaji akasimama kwa madhabahu akasema, imeandikwa, asiposikia tumwachie shetani. Wakaniachia shetani. Nikajiuliza shetani ananikuta wapi? Naongea na mtu ambaye uko hapa. Kazi ya watu ni kukupaka vyenye haujui. Kazi ya watu ni kukuongelea kenye haujawahi kufanya. Nasimama kwa haya madhabahu siku ya leo. Natabiri juu ya mtu anayesikia sauti yangu ambaye amesalitiwa bila sababu. Mungu wa madhabahu haya, nasema Mungu wa madhabahu haya, nasema Mungu wa madhabahu haya, Mungu wa EMMANUEL HOSANNA Church, nasema Mungu wa madhabahu haya akupee heshima yako iliyoibwa kwa miaka, akurejeshee heshima iliyochukuliwa bila mpango. Hey, sinione leo ninaweza kueleza kwa kicheko. Ilikuwa magumu mpaka siku nilipoenda, nikaenda, Bwana kaanza kunipeleka mataifa, wameshanihurumia, wakaniachilia tuenda kwa zako. Huyo dada anaenda, anapata mchumba, anapata vitu inaharibika. Na siku moja yuko mahali inaitwa Grand Nord huko Goma, mtumishi mmoja wa Mungu akamwambia, hutawahi kwenda mahali kwa sababu wewe umelaaniwa, na aliyemdanganya yuko kaburini, lakini yeye anahangaika kila mahali. Huyo mtumishi wa Mungu akamwambia, una laana. Kuna mtu ulikausha macho ukasema uko 1 2 3, kabla haujawahi fanya amani naye huendi mahali. Ndio kwanza kunitafuta, kwanza kunitafuta.
For me to go back, ili kwamba nirudi kwa huduma, nilitumiaga tu kifua, nikaambia baba, baba, sinaona kwa kama mkubwa kwa hii kanisa, ambia watu waache mchezo. Baba akamwambia, mkisimamisha mtoto huduma nitawapa. Akasema okay, aendelee basi na huduma, lakini hata nikaendelea tu na huduma ya kufunikiwa aibu, lakini kila mwenye ananiangalia anasema mzinifu. Na wengi wamemalizika kihuduma kwa vitu wasivyovijua. Wengi wamepigwa kihuduma kwa kuchafuliwa jina, wakatolewa nguo, wakasemewa uongo. Ndio watu wanakuwa wanaogopa kuwakaribia, kumbe ni njia ya shetani kumaliza wengine. Leo hii Baba atawapa nguo mpya. Nasema Baba atawapa nguo mpya. Tu unakuwa unajiuliza, mume wangu ananichukiliaga nini? Mbona sio wewe. Ni vitu ulivyowekwa. Mimi kuna mtu nimeombea, Mungu akaniambia huyu hata afanye nini hawezi kuoleka, kwa sababu kila mwanaume mwenye anataka kumuoa akimuona ya kwanza urembo, ya pili anaonaga uso ya umbwa. Wewe unaweza oa uso ya umbwa wewe? Unakuja tu unaambia I love you, unasema I was joking. Lakini tulipomwombea Mungu akamfungua. Baada ya miezi mitatu akapata harusi, anaishi South Africa. Hello? Kuna vitu ambavyo tumevikwa sio vyetu. Kuna aibu tumevikwa sio yetu. Kuna jina tumechafuliwa sio sisi. Hello? Ujiulize, mimi ndio niko nakupea hiyo shuhuda, lakini unaweza kuwa hata mtu mama akasema unajua wewe na unataka leo nikwambie I did not. Acha kujitetea, acha kujipigania, acha kujipendekeza, acha kujionyesha mwema. Dadangu, ili kwa sababu tunataka harusi, siku yenye wanaenda kukuonyesha kwa kina kijana mpaka unaosha mabati. Haleluya. Na huyu dada akanipigia simu siku moja, akaniambia, baba, ninaomba unisamehe. Nikamwambia, dadangu, mimi sina hata hiyo mambo ya kukwambia uliniaibisha hadharani, enda utafute mchungaji uambie hadharani. Nikamwambia sina haja ya hiyo. So unaomba msamaha. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka. Bwana akusamehe. Enda na maisha yako. Akaniambia, baba, hata ukitaka nitaenda nitangaze kanisani niwaambie. Naambia sina haja ya hizo ujinga, ondoka. Enda na maisha yako. Unafikiri huyu anaweza enda tena kusema uongo? Sikiza nikuibie siri. Hata ukijitetea namna gani, yule ambaye amepanga kutokukuamini hatawahi kukuamini. Na hata usipojitetea, yule mwenye Mungu amefanya akuamini, atakuamini tu. Kwa hivyo acha kupoteza muda ukijitetea mahali ambapo haufai kujitetea. Nyamaza. Mungu ndiye mtetezi wa kweli. Akikupea watu, wale watu watatembea na wewe, hata kama wengine wangelichafuka, walio wako watakuwa wako, kwa sababu Mungu ndiye mtetezi. Nikasikia kijana kamoja kanakuja, kananiambia, pastor, pastor, sitaoa tena huyo dada. Nikamwambia kwa nini? Nimeambiwa na mtoto. Nikamwangalia nikamwambia, kwani unataka tasa? Akaniambia, pastor, ni kama hauelewi.
Acha ujinga kijana. Kakaenda baada ya siku mbili kakuja kaniambia, baba nisamehe, ilikuwa upumbavu. Kaambia, oh, hata wewe umepata neema ya kuona kama ni fertile. Si ushukuru Mungu. Hello. What am I telling you? Yeyote ambaye hatakupenda kwa sababu ya kile ambacho ameambiwa ama ameona ama kiliwahi kupita, achana nao, kwa sababu kila mtu ana historia ya maisha, kila mtu ana mahali ametoka, lakini sote tulipokutana na Mungu akatubadilisha. Ikiwa amenibadilisha, amekubadilisha, asiyekubaliana nayo achana naye. Oh, ili kwamba nikuelewe inabidi. Kama hutanielewa achana na mimi. Yangu ya jana imeshapita, sina haja ya kujitetea, sina haja ya kujieleza, sina haja ya kujisukuma sukuma. Kenye kimeenda kimeenda, kenye hakipo hakipo, kenye kiko kiko. Kama unanitaka nichukue jinsi nilivyo. Oh, ninataka nichimbe zaidi nielewe. Acha kunichimba zamani, mimi si kaburi. Kama hujatosheka na yenye unajua, ondoka. Hello. Haleluya. Ah, nisamehe, usiniache. Enda. Kwanza hapo kalongi ka black ndio kenye anafanya sijapata ndo. Enda. Hapo ka trouser hapo kenye unanitaka kwetu ndio kana ninyima neema ya kupata mume wangu. Ondoka. Unasumbua sumbua hapa. Ah, nataka kwanza nielewe, nataka nikuulize maswali. Mimi sina muda ya maswali bwana. Kama hauko interested, toka, kwa sababu baba atanipa nguo mpya. John ukienda, James atakuja. Can I preach to somebody here? Can I talk to somebody in this house? Muda ya kujishusha shusha imekwisha. Muda ya kujidharau dharau imekwisha. Muda ya kujiona hawenei imekwisha. Huu ni muda wa kujikubali. Hii ni muda ya kujikubali. Na Nifukuze, kwa sababu nikiondoka Bwana ana kazi nyingine, nikitoka Bwana ana mpango mwingine. Uko hapa, inawezekana uliwahi kupoteza mume na unaishi maisha ya kujiuliza maswali. Harusi zitaachiliwa hapa ambazo haziko za wasichana peke yao, lakini kila anayetamani harusi paralatosela mandalabo, nasema kila anayetamani harusi, haijalishi umri, pokea. Nani alikudanganya ya kwamba kama wa kwanza alifariki manake imeishia pale? Kenye kitakuja cha pili ni kizuri kuliko cha kwanza. Nasema cha pili ni kizuri kuliko cha kwanza. Utakuwa unaangalia hivi unasema kama wa kwanza alikuwa shuka, huyu ni duve. Pokea muujiza wako hapa. Pokea kilicho chako leo. Baba akupe nguo mpya leo. Baba akupe nguo mpya leo. Nasema Baba akupe nguo mpya leo. Parala tosha la mandala brosha. Nasema Baba akupe nguo mpya leo. Wakabaki na nguo. Yusufu akaenda akafika kwa nyumba ya Potifa. Mke wa Potifa akaangalia akasema, mali safi ziponyeshe. Sikiza nikwambie, mimi ndio wale wenyewe wanajielewa, hatuanguki kwa mikono ovyo ovyo. Naongea na mtu hapa, kutoka leo Bwana akujulishe wewe una thamani. Acha kujiweka weka kwa mikono isiyojielewa. Watu hawajiamini, watu hawajijui, unaanguka anguka kwa mikono ya ovyo. Halo, mimi Pastor Ackson, kuna dhambi ambazo siwezi tarajiwa kuwa ndani. Tuna huzuni kuwajulisha Pastor Ackson ameanguka, ameshikwa hapo na msichana uzinifu. Dhambi zingine, dhambi zingine za ovyo. Niliwaambia mimi huyu ukitaka kuniua niandalie inaitwaga unajua hiyo nguruwe yetu imechomwa inaitwaga aje baba? Ndio kiti moto hiyo. Hata Mungu akiniona ninakuja mbingu, ananiuliza nini imekuua Ackson? Nimwambie Baba nimepewa sumu kwa kiti moto. Baba ananiambia karibu mbinguni, karibu, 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 karibu. Lakini nije hivi Baba niulize Ackson, nini imekuua? Ndagaa. Ni hata Mungu ataniambia rudi kwenda tafuta kitu itakuwa vizuri. Unakufa na sumu ya ndagaa, rudi huko. Halo? Angalia mwenzako mwambie una thamani wewe. Acha kufa kwa vitu ovyo ovyo. Kuwa na tabia ya nyuki. Unakufa kwa asali. Sio tabia ya inzi, unakufa kwa vidonda wewe. Vitu vingine unaangalia tu unajiuliza, na huyu dada amejaribiwa kwa nini? Eti mimi nimeanguka kwa dhambi baba. Dhambi gani? Kisha kidogo kinakuja, unasema hiki ndio kimekuangusha. Hata kile kimekuangusha kinywa kilikuwa kimeanguka, uso umeanguka hivi. Na kataa dhambi za ovyo. Angalia mwenzako mwambie una thamani wewe. Acha kujidharau wewe. Eti sitawahi kukupigia simu tena. Siku mbili unalala unafura. Unafura unakasirikia nani? Eti siwezi kula, siwezi hata kupumua, ninashindwa. Kwa sababu kilisema hakitawahi kukupigia. Kakaangu, tandika msosi. Tandika sana, ishi sana.
Uso yangu mara moja peke yake. Aliniangalia tu hivi alafu akaangalia viatu. Nilikuwa navaa viatu vingine maajabu. Vinakaa hivi. Macho yake tu ikaniambia nimekataliwa. Nikajaribu kufanya fanya hivi. Wewe kuona mtu anakuonye akwambii nimekutusi, lakini amekutusi na macho. Nguvu ya kumwambia dada, niangalie kwa uso. Mimi ni kiumbe cha Mungu. Hakuna, ananiangalia tu hivi. Nikamwambia haya basi, isiyo riziki hailiki. Nikarudi nyumbani nikaambia baba, baba, iwe ya mwisho na niache viatu. Mimi mwanaume mzima ninavaa namba 42 na nipea 46. Ona sasa shida yako. Wewe unaweza kuimagine unatembea hivi haujasalimu mtu mguu na mgongo huko. Kiatu kirefu hivi. Na huyo dada ananiangalia, aniangalia uso, anaangalia tu mguu hivi. Tena kwa macho ya upole ya kuniambia, kaka, sitaki kukutusi, lakini na wewe una nguvu kweli, umetoka kwenu na akili yako timamu. Na hivi viatu kuja kuchumbia. Umeshaona haya haongei, lakini nimeanza kufanya hivi. Nikarudi home, ndio naenda nyumbani kwa naenda naimba yote kwa Yesu. Imepita 2011, mwaka wa 2011, ninapita mahali naona dada akiuza makaa mahali, nikauliza kijana wangu ambaye alikuwa ananisaidia vitu, nikamuuliza huyo ni mtu fulani? Akaniambia ndio. Kamuuliza yeye uza makaa hapo, sio magunia, amefunga funga. Kamuuliza yeye uza makaa hapo? Akaniambia ndio. Nikamwambia tunaweza kumsalimu? Akaniambia bro, hata kujua. Nikamwambia twende tuone. Tukakaribia, akamsalimu na mimi nimesimama, wakaongea kama dakika kama 5 10, na iko naniangalia, hanijui. Aliyekuwa anamjua ule wa kitambo alikuwa anakaa, unajua lollipop, kichwa kubwa kamwili kadogo hivi. Sasa anaangalia hiki, anajiuliza okay. Na nikaondoka hapo bila kumwambia mimi ni nani. Nikachukua tu dola 100 kwa mfuko nikapatia kijana, nikamwambia utampatia, acha niende, kwa sababu hanikumbuki kabisa. After all, nilipoenda kumchumbia hakuangalia uso sana, aliangalia viatu. Sasa nikwambie, kuna madharau ya leo ambayo kesho utaishangaa. Na heri wasijifanye, heri wakudharau, ili kwamba kesho wasikuja kujifanya oh, tulikuwa pamoja. Hatukuwa pamoja, ulinidharau, ulinikataa, ulinitupa, ulinikataa, lakini Mungu acha kujifanya aseme oh bro, hakuna mambo na bro. Wewe uliwahi kunikataa wewe. Niliwahi kuja kwako ukaniangalia. Wewe unajua salamu ya maskini wanafikiriaga ni kuomba. Mzee Peter jambo. Saizi sina. Sema, nimesema amjambo. Nimesema shikamo. Kwani uniambie maraba saizi sina baadaye. Ni salamu ya maskini. Salamu ya maskini ni kama nipe.
Mungu wa kesho ajuaye kutoa nguo za aibu, ajuaye kutoa nguo zisizofaa, ajuaye kuondoleana laana na ajuaye kuondoleana dharau. Wengine hatungesimama mahali tunasimama, lakini tukapewa nguo mpya. Leo hii utapewa nguo mpya. Nasema leo hii utapewa nguo mpya. Nasema leo hii utapewa nguo mpya. Mke wa Potifa, oh, nakutamani, nakutamani. Yusufu anamwangalia anamwambia, anasema kwa kichwa chake, huyu mama haelewi kitu. Mahali nimetoka, kama nilikubali kukosana na ndugu zangu juu ya kuchunga ndoto, huyu mama hajielewi. Huyu hajielewi, naye afanye kenye anataka. Lala nami, lala nami, akikimbia mama kabaki na nini? Ndugu zake walibaki na nini? Angalia mwenzako mwambie, wengi watachukua nguo lakini hawatachukua ndoto. Wengi watavunja heshima lakini hawatagusa ndoto. Natabiri juu ya mtu hapa, hata wakiendelea kuvunja heshima, Mungu aliyekuita atatimiza ndoto ya maisha yako. Nasema atatimiza ndoto ya maisha yako. Acha wavunje, wakuvunja wavunje. Jamani, ndugu zangu wameenda na nguo. Huyo mke wa Potifa na wewe nguo. Kwani nini mbaya na nguo? Sikiza nikwambie. Na akiwa pale jela, Biblia inasema Farao akasema, alipoambiwa kuna mtu jela, akasema mwende mlete. Cha kwanza mumunyoe kichwa chake. Ya pili mtoe kila kenye kitatolewa kwa mwili wake, lakini ya tatu mumuvike vazi. Hii vazi anayovikwa, mke wa Potifa hana mamlaka ya kuigusa. Ndugu zake hawana mamlaka ya kuigusa. Sijui kama niko naongea na